Kampuni mhandisi kutoka Dar es Salaam iliyopewa kazi na TANROADS kutoa elimu ya usalama barabarani katika shule na vijiji vinavyopitiwa na mradi wa matengenezo ya barabara kwa kiwango cha lami. Elimu hiyo imetolewa leo kwa wakazi wa kijiji cha Nyachenda kama ifuatavyo.
Ametengeneza na ameona barabara eneo hili pamoja na kutengeneza na miundombinu yote, lakini barabara inafanya nini? Inateleza namna hii hapa. Kwa hiyo ni muhimu wewe kuweza kuchukua tahadhari. Lakini nyingine anakuambia unapokwenda kuna kona zaidi ya moja, kulia kwako kuna kona zaidi ya moja. Wewe kama dereva lazima ujue kwamba huku kama kuna kona zaidi ya moja sitakiwi kuovertake, si ndio? Ukiovertake maana yake unaweza ukasababisha ajali za barabarani. Lakini pia mtembea kwa miguu, sehemu ina kona zaidi ya moja, unajua kabisa eneo hili ni hatari kwangu kuvuka barabara kwa sababu kuna kona zaidi ya moja, siwezi kuonekanika. Hapa inaonyesha onyo, mbele kuna kivuko cha tembea kwa miguu. Inamuonya dereva wa pikipiki, inamuonya dereva wa gari kwamba punguza mwendo, unapoelekea kuna kivuko cha tembea kwa miguu, unapoelekea kuna soko. Kwa mfano hapa ni lazima waweke mistari ya pundamilia kwa sababu watu wanavuka kutoka kule kuja huku sokoni. Kule lazima iwekwe hii hapa alama ya onyo, lakini pia kushoto kwangu ni lazima iwekwe hii alama ili kuweza kukusaidia wewe uweze kuvuka kwa usalama. Hili ni kundi la pili la alama za onyo. Hizi hapa ni alama za taarifa. Hii ni alama za taarifa ambazo zinakutaarifu juu ya maeneo mbalimbali uliopo kwa wakati huo. Kama kuna hoteli nakwambia huku kuna hoteli. Ukiona tu picha unajua kabisa hapa inaonyesha kwamba kuna hoteli au hapa ni njia inayokwenda sehemu fulani. Lakini hizi hapa tunaona alama za maelekezo. Alama za maelekezo ni mara yako ya kwanza kufika kijijini kama hapa, lakini kwa kuona tu kibao unajua kwamba hapa nimefika kijiji gani vile. Unapajua kwa kuangalia tu alama za barabarani. Unataka kukunja uende shule ya msingi, hautashuka kwenye gari ukaanza kuuliza. Unaona kibao cha alama, unajua huku ni wapi jamani, ni shule fulani. Kwa ni muhimu kabisa sisi kuweza kuzifahamu hizo alama kwa sababu zitawekwa kwenye barabara zetu, lakini tukizifuata tutasaidia kupunguza ajali za barabarani. Katika hizo alama pia tumeweza kuonesha alama za makundi maalum, watu wenye uhitaji maalum. Tunaona hii hapa. Hii hapa ni alama ambayo inaonyesha picha ya mtu, lakini huyu mtu ni mtu mwenye matatizo ya afya ya akili. Matatizo ya afya nini? Ya akili. Watu kama hawa tunao kwenye jamii, si ndio? Wengine ndugu zetu, watoto zetu, kaka zetu, dada zetu, tuko nao kwenye jamii. Bodaboda tunaona. Unapoona alama kama hii, ni lazima umakini uongezeke mara mbili, na ujue wazi kuna matendo ya hatari yanaweza kujitokeza yasiyokusudiwa barabarani, kwa sababu eneo hilo lina watu wenye shida ya nini? Afya ya akili. Kwa hiyo umakini uongezeke, spidi unapunguza, na wewe ndio unakuwa kiongozi wa wanaotumia barabara, kwamba yawezekana huyu mtu ana matatizo ya afya ya akili. Inawezekana akakimbilia pikipiki kuja kuilaki pikipiki ikiwa kwenye mwendo, si inawezekana? Kwa sababu akili yake imemtuma hivyo. Inawezekana tumepaki gari pale, mtu mwenye matatizo ya afya ya akili akaenda kulala mle chini ya gari, si ndio? Kwa hiyo wewe kama dereva, wewe kama mwanajamii mwingine ambaye afya ya akili iko vizuri, wewe ndio mlinzi wa watumiaji wengine wa barabara. Na unapoona alama kama hii, kila unayemwona eneo hilo, hakikisha mnasaidiana, mnakuwa wazalendo kusaidiana kuvuka barabara, lakini madereva mkiongeza umakini zaidi. Tumeona hii hapa. Hii hapa ni sikio lakini limepigwa mkasi. Maana yake nimesema hawa watu wenye hitilafu mbalimbali katika miili yao tuko nao kwenye jamii na ni ndugu zetu. Hapa tunaona hii inamaanisha eneo unaloingia kuna watu wenye usikivu hafifu, si ndio? Kwa hiyo wewe kama dereva wa bodaboda, hata ukipiga honi hawezi akakusikia. Hata ukaweka mungurumo mkubwa wa pikipiki ukatoboa exhaust ikalia kwa sauti kubwa, mtu mwenye shida ya afya ya usikivu au masikio hawezi kukusikia.
Unapokutana na alama kama hii, pia unapaswa kujua hiki ni kivuko cha waenda kwa miguu wenye shida ya usikivu, lakini wana macho. Kwa hiyo wakiona hii alama watajua kila mtu anatuona na ni sehemu yetu ya kujidai, watakuja eneo hilo kuweza kuvuka barabara. Tuko pamoja jamani? Hii hapa tunaiona. Hii hapa inaonyesha eneo unaloingia ni kivuko cha watu wenye uhitaji maalum, wenye matatizo ya miguu, hawawezi kutembea wenyewe, wanatumia baskeli ya magurudumu matatu. Sawa jamani? Kama wanatumia baskeli ya magurudumu matatu, tegemea barabarani watakuwa wanakwenda mdogo mdogo, tena kwa shida. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuwasaidia, lakini pia bodaboda, magari, baskeli, michomoko yote kuzingatia alama hizi na kutoa kipaumbele kwa hawa wengine ambao wana uhitaji maalum na wanatumia basikeli ya magurudumu matatu kuvuka barabara. Tunaona hii hapa, wanasema mzima wa leo ni mgonjwa wa kesho. Tunaijua kesho yetu, kesho yetu hatuijui. Hii ni alama ambayo inaonyesha onyo, mbele kuna kivuko cha watu wenye uoni hafifu. Yawezekana hawa watu labda ni albino, tunajua kwa jua likiwa kali wale wa albino hawawezi kuona vizuri, lakini watafiti wanasema kadri umri unavyozidi kuwa mkubwa, unavyozidi kwenda uzeeni, na macho yanapoteza uwezo wa kuona. Unavyoona leo sio unavyoona na kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo yawezekana leo unaona vizuri, lakini kesho, kesho kutwa na wewe ukatumia fimbo, si ndio? Kwa hiyo madereva, unapoona alama kama hii hapa, jua wazi eneo hili hawa watu hawaoni vizuri, wana uoni hafifu, na mara nyingi wanakuwa na fimbo. Fimbo hii mara nyingi inakuwa inang'aa, kwa hiyo ikimulikwa na taa kidogo tu unaona fimbo inang'aa na ule mtu anaonekanika kwa urahisi. Kwa hiyo tuwasaidie tunapokutana na watu wenye uhitaji maalum, tutoe msaada kwao, kwa sababu hawa ni ndugu zetu na wako kwenye jamii yetu. Lakini kwa upande wa madereva aina zote, baskeli, pikipiki, naendelea kusisitiza tunapaswa kuhakikisha tunaenda taratibu, tunachukua tahadhari kwa hawa watumiaji wa barabara wenye uhitaji maalum. Hapa nimeletewa pia hiki hapa kibao. Hiki kibao pia ni alama kama tunavyoiona jamani. Hapa imeandikwaje? Simama, si ndio? Na huku imeandikwaje? Nenda. Vibao hivi tumewafundisha watoto wetu kule mashuleni. Sisi tuko hapa sasa hivi, watoto wetu wako wapi? Mashuleni, si ndio? Kwa hiyo sisi wote tunapaswa kuwa na uelewa wa pamoja. Yale tunayofundisha watoto wetu mashuleni na huku majumbani tuelewe, na madereva wa bodaboda na baskeli na magari wote tufanye nini? Tuelewe, tuwe na uelewa wa pamoja. Watoto hawa tumewafundisha namna salama ya kuvushana kwenye hii barabara itakapokamilika. Hii barabara itakapokamilika, nimesema magari yatakuwa ni mengi sana, pikipiki zitakuwa ni nyingi, na itakuwa ni hatari kwao kuvuka bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo mfumo huu wa kuvushana wenyewe kwa wenyewe watakuwa wanatumia kibao hichi hapa, na watakuwa watoto wanne, wawili watakuwa upande wa kulia wa huko mbele na wengine watakuwa hapa. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe dereva wa bodaboda, unapokuta watoto wanavushana, wameonyesha kibao namna hii, maana yake unatakiwa kufanya nini jamani? Unatakiwa kufanya nini? Kusimama. Usimame na usubiri maelekezo. Baada ya kusimama pande zote mbili, maana mtoto mmoja atasimama huku, mwingine atasimama huko, wote vibao tutavileta, tutavielekeza barabarani. Huyu wa huku anaongoza magari yaliyoko kulia, na yule atakayesimama kule atakuwa anaongoza na kudhibiti magari yaliyoko kulia kwake. Kwa hiyo wakisimamisha namna hii, madereva wote inabidi tusimame. Kumekuwa na changamoto nyingine katika maeneo mengine, tukienda wakionyesha hivi vibao, dereva wa bodaboda yuko tayari hata kuchochoa porini. Sijajua shida ni nini. Yaani badala asimame hapo asubiri watoto wavuke, yeye anachochoa porini. Simama usubiri maelekezo. Baada ya kusimamisha namna hii, hawa watoto wanaoongoza wenzao kuvuka watawaamuru wenzao kuvuka barabara kuelekea upande wa pili. Baada ya kuwa wamevusha, watageuza kibao. Kibao kimeandikwaje jamani? Nenda. Nenda, wanayemwambia ni dereva wa bodaboda, ni dereva wa gari, ni dereva wa pikipiki.
Kwa hiyo baada ya kuambia nenda, wewe kama dereva wa bodaboda hautakiwi sasa kukurupuka. Angalia usalama wa watoto wetu. Arudishe kibao chake begani, arudi hatua moja nyuma na aweze kuruhusu sasa wewe dereva uendelee na safari. Wote tukiwatii hawa watoto watakaokuwa wanavushana hapa, tutaepusha ajali za barabarani. Lakini ukiwapuuza, utawagonga watoto watakaokuwa wakiongoza wenzao kuvuka barabara. Kumbuka wakati unamgonga mtoto wa mwenzio, na mtoto wako kule aliko atakuwa anagongwa na mtumiaji mwingine wa barabara ambaye hajataka kufuata alama za barabarani. Kwa hiyo tuzingatie alama za barabarani, tuzingatie michoro ya barabarani, tuwaheshimu watoto wanapokuwa wakivushana wenyewe barabarani kwa ajili ya usalama wao na ustawi wa nchi yetu. Asanteni sana.
Asante Mwalimu Fausta. Unajua kuna shida moja, tunapotoa elimu watu wengine hawazingatii. Tulikuja awamu ya kwanza, awamu hii tumekuja na somo jingine. Bado tuna awamu ya tatu, ikishakamilika barabara tutafundisha somo la utunzaji na madhara ya uharibifu wa hizi alama zitakazowekwa. Maana alama zikiwekwa kuna watu wengine watazikata na kuziharibu. Ukiharibu alama madhara yake nini? Lakini tutafundisha somo, je, ikitokea umepata ajali, unawezaje kuchukua hatua gani upate haki zako? Uchukue ufanye nini, ufanye nini, ufanye nini? Wewe ulikuwa unatembea kwa mguu au ulikuwa kwenye baiskeli, sasa umegongwa na gari, uchukue hatua gani? Tutafundisha hilo somo mara ya tatu. Mara ya kwanza kuna watu hawakuja, sasa hivi tumekuja mara ya pili, tunazungumza vitu vya msingi, wengine hawataki kushiriki. Mimi nawapongezeni mlioshiriki hapo, mliohudhuria kwa kile ambacho mmepata. Haya ni mambo ya msingi. Muda ni mfupi sana, hauathiri kitu chochote. Huu muda ambao mmekaa kusikiliza hapa, sidhani kama kuna mtu ameshatajirika huko kwamba ameshauza hata shilingi 70,000. Ni muda mdogo tu. Nikaribisha kama kuna mtu ana swali au ana maoni au ana mapendekezo kabla tutasogea vijiji vya mbele. Kama kuna mtu ana swali lolote, kama hakuna maswali, kama kuna swali basi naona hakuna maswali. Tunawashukuru kwa muda wenu. Tutakuja tena barabara ikikamilika kutoa somo jingine la madhara ya uharibifu wa alama za barabarani zitakazowekwa, lakini pia ikitokea bahati mbaya umepata ajali unatakiwa ufanye nini? Wewe ulikuwa unatembea kwa mguu au kuna chombo chochote, unatakiwa ufanye nini ili uweze kupata walau fidia au haki yako.
Kutoka hapa Nyachenda ulikuwa naye Damiano Danieli wa Dambuka TV.